Yaani baby, siku hizi uko bize na familia yako, mimi umenisusa kabisa.
Wala sijakusahau kipenzi, ubize na kazi ndo unaonifanya nashindwa kuja kukuona.
Kwani na leo unaenda kazini?
Hapana, leo niko off.
Kama leo uko off, njoo basi tushinde wote huku kwangu, mwenzio nimekumisi.
Basi poa, ngoja nijiandae fasta na kuja.
Wow, kwa hiyo unataka nikupikie chakula gani?
Ukinipikia wali na maharage na chai ya rangi utakuwa umetisha sana.
Sawa baby, nitakupikia, lakini tafadhali naomba usichelewe kuja.
Nitajitahidi kuwahi, wewe anza maandalizi ya hilo pishi, maana tayari nishaanza kuhisi njaa.
Poa bana, baadaye.
Poa.
Mungu wangu, nilikuwa nimesahau kwa gesi yangu imeisha. Sasa hayo maharage nitayapikia na nini wakati sina hela ya kujazia gesi? Hebu ngoja nimpigie Mona, labda atanisaidia.
Hello.
Mona shoga yangu, naomba unikopeshe 25,000 nikajaze gesi, alafu nitakurudishia jioni.
Utatoa hela wapi jioni wakati huna kazi yoyote unayoifanya?
Sponsor wangu anakuja leo na akija lazima anipe hela. Kwa hiyo usiwe na hofu, wewe nikopeshe tu, nitakurudishia hela yako jioni.
Mimi sitaki kupoteza rafiki kisa madeni. Wewe omba majirani zako wakupe jiko la mkaa, upike chakula chako. Alafu bwanako akikupa hela ndio ujaze gesi yako.
Sawa rafiki yangu, asante kwa ushauri wako. Hodi.
Ingia, mlango uko wazi.
Za saizi jirani.
Salama tu jirani, karibu.
Asante jirani, nimekuja kuomba kama una jiko la mkaa unisaidie, maana gesi yangu imeisha.
Jiko la mkaa sina, kwani unataka ukapike nini?
Nataka nikapikie maharage.
Chukua tu gesi yangu ukapike.
Jamani jirani, si nitakumalizia gesi yako.
Wala usijali jirani, majirani ni kusaidiana. We tumia tu, ikiisha nitanunua nyingine.
Nashukuru sana jirani kwa ukarimu wako, lakini tafadhali na wewe ukiwa na shida usisite kuja kuniona.
Asante sana jirani kwa hii nafasi ya kipekee ulionipa. Basi we chukua gesi ukatumie. Ukimaliza utarudisha, mi natoka kidogo.
Sawa jirani. Vipi baby, umeenjoy chakula eh?
Yaani nimeenjoy sana.
Samahani kidogo baby, ngoja nikamsikilize huyo anayegonga.
Poa.
Oh, kumbe ni wewe jirani, karibu.
Asante sana jirani, uko poa lakini?
Mi niko poa, ila samahani nimekumalizia gesi yako.
Wala usijali jirani, mimi pia nimekuja hapa na shida yangu. Tafadhali naomba unisaidie.
Una shida gani?
Saa 10 jioni nilifua blanketi langu na mashuka yangu yote. Sasa hayajakauka hadi muda huu, na nikiangalia hii baridi inayopuliza usiku huu, sina uhakika wa kupata usingizi kule kwangu. Hivyo nikaona nije niombe msaada wa kulala hapa kwako usiku wa leo, ili tutumie wote blanketi lako.
Kwa kweli jirani, hilo jambo haliwezekani kwa sababu nipo na boyfriend wangu ndani.
He, kumbe una boyfriend?
Ndiyo, nina boyfriend.
Basi naomba hata chakula nipooze njaa, maana leo sijapika kwangu kwa sababu yako.
Chakula nilipika kidogo tu kwa ajili ya boyfriend wangu na amekula chote kimeisha.